Jumanne, Rais William Ruto alishambulia vikali idara ya mahakama akidai baadhi ya majaji wamekuwa wakishirikiana na watu fulani kuzuia utekelezwaji wa miradi muhimu ya serikali. Rais Ruto aliendelea na kuwasihi maafisa wa serikali wanaosimamia miradi inayopigwa kotini kupuuza maagizo ya mahakama na kuzidi kutekeleza miradi hiyo. Ni mara ya kwanza Rais Ruto alikuwa amejitokeza paruanja kusuta mahakama. Tangu kuapishwa kwake, Ruto amekuwa na uhusiano mzuri na mahakama na mara kwa mara amekuwa akihudhuria hafla zao. Je, kunani? Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia uhusiano ambao umekuwepo kati ya serikali na mahakama na ni kipi kilichochangia kuvunjika kwa uhusiano huo.
Tumpongeze.
Tarehe 13 Septemba mwaka 2022, kwenye hotuba yake ya kwanza kama rais, William Ruto alitoa mapochopocho kadhaa kwa idara ya mahakama. Kwanza, Rais Ruto aliahidi kuongeza bajeti ya mahakama kwa shilingi bilioni 3 zaidi katika kipindi cha miaka 5 ili kuifanya idara hiyo iweze kujisimamia. Kabla ya tamko hili, bajeti ya mahakama ilikuwa ikipunguzwa na serikali iliyomtangulia kiasi cha kulemaza operesheni za mahakama. Pili, Rais Ruto aliahidi kuwaapisha majaji 6 ambao walikuwa wamefungiwa nje na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kwenye mahakama ya rufaa pamoja na mahakama ya ardhi na mazingira.
This afternoon, I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission.
Saa 24 baada ya kutoa ahadi hii, Ruto aliitimiza na kuwaapisha majaji Joel Ngugi, George Odunga, Weldon Korir na Aggrey Muchelule kama majaji wa mahakama ya rufaa na Evans Makori na Judith Omange kama majaji wa mahakama ya ardhi na mazingira.
My administration will respect the independence of the judiciary, will respect the independence of all the other institutions in a manner that makes them efficient to deliver on their respective mandates.
Matukio haya mawili yaliashiria mwanzo wa uhusiano mzuri kati ya mahakama na serikali ya kitaifa. Miezi iliyofuata, uhusiano huu ulinawiri hata zaidi. Rais Ruto mara kwa mara alihudhuria hafla za mahakama kama mgeni maalum. Mojawapo ya hafla hizo ikiwa hafla hii ya kuzindua ripoti ya kila mwaka ya hali ya mahakama na utoaji wa haki mwezi Novemba mwaka 2022, pamoja na hafla hii iliyowaleta pamoja majaji wakuu wa mataifa ya Afrika mwezi Aprili mwaka uliopita. Baada ya miezi 15 ya uhusiano huu, mambo huenda sasa yamechukua mkondo tofauti kabisa. Rais Ruto Jumanne alishambulia idara ya mahakama akisema baadhi ya majaji wamekuwa wakishirikiana na watu fulani kuzuia utekelezwaji wa miradi mikuu ya serikali. Baadhi ya miradi ya Ruto ambayo ipo kwenye etieti baada ya kupelekwa kotini ni ikiwemo mradi wa nyumba uliotajwa kama wenye ubaguzi na mahakama kuu na mradi wa afya kwa wote ambao umepelekwa kotini.
Ati watu wachache wawili watatu wameenda kotini, wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa, barabara ikasimamishwa, universal health coverage inasimamishwa, mambo ya housing inasimamishwa. Lazima tuulizane, lazima tuwe na mjadala.
Rais Ruto aliendeleza shambulizi hili kwa kuwaambia maafisa wake wawache kufuata maagizo ya mahakama, ishara kuwa huenda serikali yake sasa itaanza kupuuza chochote inachoambiwa na mahakama.
We respect, we will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen.
Matamshi haya ya Rais Ruto yaliungwa mkono na baadhi ya wabunge waliomtaka rais kufuata nyayo za mtangulizi wake Uhuru Kenyatta ambaye alipuuza na kulima mahakama mara kwa mara.
Wakati koti ambaye anataka kutumia ilitoa sheria ati yeye aachishe ma CAS kazi sababu hiyo kiti sio constitutional, yeye hakufuata sheria ya koti hiyo. Wale waliendelea kukaa kazini na yeye hakupelekwa mahali. Mheshimiwa Rais, Hatukwambie uvuje sheria, lakini jua pia wewe hautapelekwa mahali.
Hii sasa inaashiria mwanzo wa serikali na mahakama kutoonana ana kwa ana. David Muthoka, KTN News.
Tusalie na kiongozi wa taifa ambaye kamanda wa